Kipengee cha utata pale ambacho watu walikuwa na wasiwasi kuhusu pesa zao, ambapo ilikuwa imetajwa mwanzoni kwamba iwapo sako yako itasambaratika, basi wewe una garantii kwamba angalau shilingi 100,000 zako zitakuwa salama na utapata. Sijui kama hicho kipengee mkakiondoa, maanake watu walikuwa wanahisi 100,000 ni pesa kidogo sana.
Sasa unajua sisi ndio tuko na statistics katika vyama vya ushirika vya SACCO, wengi wa watu wetu karibu watu milioni 7.8, milioni 7.8 wako katika SACCO.
Naam.
Nao au watu milioni 7.8, 90% ile savings zao na 100,000 and below, hiyo 100,000 na chini. Sasa ukiwa unaangalia hawa ni karibu umeangalia karibu watu wote, ni wachache tu wale wana pesa zaidi kuliko hiyo. Lakini hayo ilikuwa tu mapendekezo, hiyo ilikuwa mapendekezo. Nimeona bunge imesema tuende kwa mpaka shilingi 500,000, yeah, na hiyo itachukua wale karibu wote. Sijui wewe kwa shirika yako kama SACCO yako una pesa kuliko hiyo, so
Yangu imepita kidogo.
tulikuwa tu tunaangazia wale wengi, na pia wajue ya kwamba hao ndio watagharamia hiyo SACCO zenyewe ndio zitakuwa zina contribute kwa hiyo deposit protection funds, vile inafanyika katika mabenki. Mabenki ndio wana contribute kwa hiyo protection fund ya benki, so hiyo ni contribution zao. So ni hii maoni ni yao, wakiona tuweke zaidi, na pia wao watakuwa wanalipa zaidi, na sisi hatuna shida na hiyo.